Jamani,
Unaonaje wanaendana?
jamani, jamani, Hamisa Mobetto ni mtu ambaye yuko too selective, yani kwenye kuchagua mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Unajua Hamisa Mobetto ameshavuka level fulani ambayo kuna mwanaume lazima awe naye au amwangalie huyu anaendana na mimi ili ku maintain status. Hawi na mtu from nowhere. Aziz Ki jamani, tunaelewa alivyokuwa anataniwa domo, sijui nini nini, ehe. Lakini sasa hivi watu wanasarandia DM wengi sana. Yaani mastaa kibao wa kike ameona ameshakuwa na Hamisa Mobetto, kabadilika muonekano, sasa hivi anakuwa handsome boy, wanaanza sasa kutuma DM kibao. Yaani DM ni nyingi, lakini nawaambia hivi, Hamisa Mobetto sio alipanga harusi. Aliyeamua kumuoa mwenzie ni Aziz Ki, kaamua kumuoa Hamisa Mobetto jamani. Hata wewe mwandishi unaniangalia, uwe na Hamisa Mobetto, wewe unaacha kufunga ndoa?
Tegemea.
Kuna wawili amezaa nao tayari, alafu ni mabosi kabisa. Unafikiri kwa nini hawakumuoa Hamisa Mobetto na jamaa sasa hivi
Sasa jamani, Diamond tunajua amechanganyikiwa sana. Yaani kwenye mapenzi Diamond amechanganyikiwa, lakini tukimzungumzia Majizo nadhani ni watu ambao walishindwana huko nyuma ila walibahatika kupata mtoto. Unajua ukifikia stage ya kupata mtoto ni kwamba alikuwa anaelekea kwenye kuwa mke, lakini ndio hivyo jini mkata kamba kaingia kati.
Wewe Asma unaolewa lini? Unaolewa lini?
Ukanitisha. Amesema hivi, Hamisa anatakiwa adate na mtu a maintain status. Kwa sio mapenzi sasa.
Sasa haiwezekani mtu yote anayempenda Hamisa basi Hamisa anaweza kuwa naye.
Wewe unaamini kama Hamisa anaweza kaenda kaolewa na mtu ajulikani?
Yeah, anawezekana. Mbona alikuwa na watu ambao hawajulikani lakini tuliwajua. Tulikuwa tuna mashemeji mpaka Marekani sisi jamani. Lakini tuliwajua.
Umesema?
Wewe unaolewa lini?
Inshallah.
Mimi nitamwambia yule shemeji yangu akuoe.
Inshallah. Shemeji yako. Inshallah.
Bwana CarryMastory, nataka kutoa kidogo kwenye swala la kina Mbosso. Najua wastaa ambao wameharibika ngozi. Yaani unataka washauri watumie bidhaa hii. Yaani kuna mastaa sio wote wana ngozi nzuri, unajua.
Tuwataje?
Kweli?
Wengine wana
Tuwataje?
ndio nataka tuwataje kwa tutajie.
Ah.
Au Asma uko ndio kufanya.
No, Asma atataja kwa upande wa comedian. Yaani ambao anahisi hawa jamani, yaani hata mimi nikipewa naenda kuwapelekea bure.
Wengi.
Tuanzie na CarryMastory kwanza kwa mastaa.
Jamani, kwanza nishachukua oda ya bibi harusi tarajiwa. Kwa hiyo nampelekea, unajua sasa hivi yuko ndani, tutaki kutoka.
Nani?
Bibi harusi mtarajiwa.
Yo.
Kodi hiyo. Mbili mbili.
Kaa kwenye kodi ndugu yangu.
Hamisa na pia?
Kwa hiyo huyu namzungumzia mrembo wetu Tanzania, yani ambaye anaishika Tanzania kwa sasa hivi. Yes, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nampelekea, najua sasa hivi yuko ndani tu, haruhusiwi kutoka, kupigwa pigwa, najua aendelee kutumia mpaka siku ya shughuli. Tukitokea akitokea pale mnasema wow, beautiful.
Ana ngozi mbaya.
Hamisa hana ngozi mbaya, ana ngozi nzuri, lakini naenda kumuongezea kwa sababu ninajua faida ya hichi kitu.
Sasa kwa nini unapenda
Na ambaye kidogo unaonaga vinamsumbua sumbua, Amber Lulu na Gigy Money nitawapelekea bure kabisa. Gigy Money kuna muda ngozi yake kidogo inachanganyikiwa. Kwa hiyo nitampelekea na nimwambia dili na hii bidhaa tu, kwa sababu najuaga kuna muda anajaribu kipako kingine alafu unaona anatoka na vipelepele. Anaingia live jamani, tunamuona. Nadhani hata nyinyi mnakuwa mnamuona. Kwa hiyo nitaenda kumshauri namna nzuri ya kutumia hii product ili aweze kuwa na ngozi nzuri kwa miaka yote. Jamani, urembo una gharama.
wanaume?
Wanaume pia.
Nani?
Mario, inabidi niende kwa Mario. Nipelekee.
Kumbe kuna Kwa hiyo ile kodi ya Juma ni kweli.
Jamani, kaa kwenye kodi. Tuna harusi mwezi huu ya mastaa watatu. Ila mmoja na mashaka naye. Bwana mkubwa Bigi. Sina uhakika. Ila kwa Hamisa tumesha confirm.
Okay.
Harusi tunayo na tunatamba nayo.
Nazisikia.
Na Aziz Ki, yes. Mwezi huu.
Na Juma pia.
Jamani, hatuna hata zaidi ya wiki mbili tunakula harusi ya Hamisa.
Oh, kweli. Sasa wewe malizia basi, alafu nahisi maswali mengine ni mambo ulize pia. Kuna comedian ambao wanahisi ngozi zao
Hii hapa nampelekea kwanza Nanga.
kapata vitano.
Nanga kama kuna clip nilipost jana anawashwa sana. Umeona ile? Sasa hii imekuja Miss Pure Organic imekuja mahali pake. Wa pili nitampelekea Kiredio. Hii. Kuna kipindi alikuwa anawashawashwa kwa sababu ni anakimbia kimbia sana mambo ya vipako, anaogopa sana. Mimi mwanaume. Sasa hichi kinakufanya tu unang'aa, sio kipako. Kiredio wa pili nitampelekea. Wa tatu kidogo nitampelekea nani hapo? Akairudi kidogo amezidi kung'aa. Mbona rudi hapo ng'aa? Tunakuongeza na huu mng'ao tena. Sasa nini hao?
Sasa mbona kuna mtu hajatajwa na nyie mueleze?
Mama Oiye.
Mbona kuna mtu hajatajwa hapa?
Nani?
Hajatajwa Koi, mimi sijasikia raha
Blaza
Ah, yule brother nitamshawishi mke wake amnunulie.
kabisa. Koi hajatajwa. Ah, Kodi.
Nina ushawishi sana.
Tumeshaelewa, mmeshaelewa waandishi.
Tumeelewa.
Mke wake, sawa.
Sawa.
Wewe umesema Mama Wigi. Mama Wigi ni mtu mzima, ila anajipenda sana yule mama.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi hii nikimwambia itakunyoosha hiyo sura.
Imepinda.
Atabai mapema sana. Kwa hiyo Mama Wigi hii pia itamng'alisha zaidi awe mrembo zaidi.
Hivi naomba niulize, inakuwaje mama mkwe mchekeshaji, mume mchekeshaji na mke mchekeshaji? Hiyo familia inaendaje?
Ama mke wa Koi sio mchekeshaji. Mke wa Koi kabisa, mke wa Koi mlokole kabisa yule.
Ah, kumbe sio mchekeshaji.
Na mtoto wenu atakuwa mchekeshaji.
Mtoto wao. Yule ana akili sana. Alafu sidhani kama watamweka huko.
Ah, wewe ndio mshauri wao mkuu au msemaji wa familia?
Hapana, mimi ndo nishakuaga hapo boni ya hii.
Okay.
Kwa hiyo sema huyo kwa range.
Nilikuona kwenye range.
Ah, kidogo tulimpongeza.
Sio kwa kumbatio lilo jamani. Wewe unajua kuna mtu akimpongeza mtu na hilo kabisa hao ni marafiki au kuna kitu kinaendelea.
Kulikuwa kuna kinachoendelea virudi nyuma.
Sawa.
Sawa, tayari tunajua una familia sasa hivi.
Umekucha.
Nataka kujua kwamba kutoka kwenye haya mafuta yana harufu gani?
Yes.
Experience, kwa sababu tunaona kuna kwenye chupa tofauti tofauti, kuna vitu vimechanganywa tofauti tofauti, flavor tofauti tofauti.
Yeah. Kila moja na flavor yake ya inaweza.
Hii chukua.
Na pia waambie watu flavor gani ni nzuri kwako ambao pia haimkeri mwanao.
Hiyo nyingine sasa ndo inaitwaje? Ya, unajua bwana, ukishakuwa mzazi lazima uzingatie mambo ya harufu harufu. Ukienda kliniki wanakuambia wewe bwana usipake sijui usifulie sabuni fulani au usipake sabuni ya nini, sijui anika fua mashuka mara kwa mara, sijui anika magodoro na nini.
Mafua mtoto.
Hiyo changamoto nimepitia. Kwa hiyo haya mafuta hayana shida yoyote. Mimi nimeyatumia pia na ni mzazi, hayana shida yoyote kwa mtoto. Kwa mfano hii ina flavor ya chungwa. Flavor ya chungwa mnajua jamani, chungwa ndo afya.
Coconut.
Chungwa ndo kila kitu.
Almond.
Hii hapa ni ya almond. Hizi tunapaga watoto yani, kama mtu ambaye unamhudumia mtoto kwenye lishe akikosekani.
Gold. Hii flavor yake ni natural, lakini
Akikosekani hichi kiungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni natural.
inaitwa foil gold.
Ndio maana kwa mtu yote akitumia anapata matokeo.
Kwa hiyo kwa harufu tunaita ni fragrance ya kawaida ya natural.
Haimkatai mtu yoyote. Wewe ukija na ngozi yako niulize tu, nitakushauri utumie almond, utumie machungwa, hii Mafia Organic Oil au utumie 24K Gold. Ukiniambia tu ngozi yako ina shida gani, mimi nitakushauri utumie kitu gani. Jamani, haya ni mafuta yanatumika kwenye mazingira yetu. Hivi vitu ni vitu ambavyo tunakutana navyo, tunavitumia. Kwa hiyo sio kitu kigeni, usije ukaogopa ukasema vitaweza vikaharibu au vikamdhuru mtoto au vikamdhuru mtu. Hapana. Hivi vitu ni tunavitumia kwenye mazingira yetu. Vilivyotumika kutengeneza haya mafuta ni vitu ambavyo tunavitumia sisi kila siku kwenye daily life yetu. Haya.
Okay.
Oh.
Samahani, umezungumzia kuhusiana na harusi ya dada yetu Hamisa.
Yes. Yeah.
Kitu gani ambacho